Wakati natoroka na mkewe Nyangu alikuwa mjamzito, na niliamini kwamba ile mimba ni ya kwangu. Pindi alipojifungua sikumtaka tena, maana nilikuwa na mwanamke mwingine ninayempenda. Tulipotengana sikutaka aondoke na mtoto, na mtoto aliyeniachia ndio huyu Magdalena. Na ni juzi tu nimepima DNA baada ya damu ya Magdalena kutoshabiana na damu yangu, ikagundulika kwamba Magdalena si mwanangu. Nilikuwa ninalea mtoto ambaye si wangu, nilikuwa ninalea mtoto wa Nyangu.
Lakini hata kama ni mtoto wa Nyangu, bado Magdalena ni mtoto wa dada, bado ni dada yake Mabula.
Mabula baba, nisikilize mimi baba. Hapo unachotakiwa upime hiyo dina nini? Dina
Dina
hiyo dina hiyo ya damu hiyo.
inaitwa DNA, acha ushamba huo.
Mkishapima hiyo. Alafu mbona kuna kelele sana wewe namuelekeza mtoto, mbona kuna kelele sana vipi wewe? Mimi naongea na Mabula, naongea na wewe. Wewe mbona yako nakushindwa, nashindwa kuniweka sawa mimi. Mabula nisikilize baba. Pima DNA hiyo. Ukishapima mambo yote yanakuwa sawa. Huyu pia msimsikilize huyu, sio kumwamini.